Nawashukuru sana kwamba mgonjwa wa kwanza tulimleta hapa tarehe 11 mwezi wa pili, mwezi wa 4, na ameweza na wagonjwa wa mwisho wametoka tarehe 26 Mei. Kwa hiyo jambo la pili ambalo nataka kulisema kupitia kwenu na hususan kupitia wanahabari ni kuwajulisha rasmi wakazi wa mkoa wa Pwani, hususan wakazi wa Kibaha mjini, kwamba hivi sasa hospitali ya Lulanzi si hospitali au sio kambi kwa ajili ya wagonjwa wa korona. Mgonjwa wa mwisho wa korona alitoka hapa tarehe 26 Mei. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, waondoe hofu, wasiogope, waje kupata huduma ambazo zinatolewa hapa kama hospitali ya halmashauri ya mji. Kwa hilo ndio kubwa ambalo nataka kulisisitiza, na nafurahi na mimi kama walivyosema wenzangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ugonjwa wa korona unaelekea mwishoni mwishoni kutoweka nchini Tanzania. Tulikuwa na hospitali au kambi 85, leo hii zimebaki kambi 11 tu, ikiwemo hospitali binafsi 11 tu. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi ujumbe wangu kupitia wanahabari, tusi relax, natafuta neno la Kiswahili, tusibweteke, kwa sababu sasa hivi mimi na timu yangu wizarani ambacho tunaogopa, tume almost tunaumaliza huu ugonjwa, lakini kuna possibility ya kupata kitu kinaitwa second wave outbreak. Kwa hiyo tusije tukapata mlipuko wa pili, na hatujui. Na jana nilikuwa nimekaa na timu yangu ikanambia waziri anaweza akatoka strain nyingine, si kwa Kiswahili anaitwaje, aina nyingine ya kirusi hicho hicho cha COVID-19, cha corona, lakini anaweza akawa aina nyingine. Kwa hiyo tusibweteke, watumishi wenzangu wa afya, tuendelee kuhimiza masuala ya kujikinga ili watu wasiweze kupata maambukizi. Kwa hiyo narudia tena kutoa taarifa kwamba tumefunga kambi ya wagonjwa wa corona hapa Lulanzi. Sasa hospitali hii ya Lulanzi ambayo iko katika mji wa Kibaha inatumika kama hospitali ya halmashauri. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuja kupata huduma.